So this is the second phase that he's actually handing over keys. And the first phase he handed over in May of 1,080 units.
Hapo sasa ndio wengi sasa tukasisimuka, tukaamini kumbe ni ukweli, hata kama kulikuwa na upinzani mkali sana. Tulikuwa tunapinga, juu hatukuwa tunaelewa na hatujawahi ona hiyo kitu Kenya tangu si serikali zilizopita. Hapo sasa tukaamini kabisa. Ndio bado wengine sasa tunatarajia tena second phase tupewe hizo nyumba. Na vile nasikia ni December gift, kama gift for cha December tuseme, tunaenda kukulia ile Christmas yetu hapo ndani.
Nikaenda kwa process, nikaona barua ndio hii niko nazo saa hii, na namba yangu ya nyumba niko naye hapa. Sasa tunangojea president akuje afungue na mimi niingie nyumba yangu.
I believe inaenda kukua mradi mzuri kwetu. Something else, kuna shule hapa, nina mtoto and I think anaenda kubenefit from the school, and we have police station whereby we are guaranteed of safety. Tena kuna fire station, tuko na playing ground ya watoto, so hata unaweza simama kwa dirisha uangalie mtoto wako akicheza, which is something yenye hatukuwa tunapata.
Hapa pale mimi naenda na wewe naenda, itakuwa safe. Vitu zangu zitakuwa safe. Maisha yangu itakuwa safe. Hata kiafya tutakuwa sawa.
A slum is not defined by population size, but by the absence of services, safety, and dignity. Mukuru offers all three and much more. It is proof that low income does not mean low quality.
We still have 1 bedrooms and 2 bedrooms which are under construction, and therefore that will be the third and fourth phase of this particular project.
Hata nikizeeka nikiwa mimi siko narudi nyumbani kwetu Murang'a, hiyo nyumba nikiacha nitaachia mtoto yangu na wataishi kukaa pale, nao wakizeeka wasikuwe watakaa pale, wataachia mwingine, hao wajukuu wao bado watakaa pale. Hiyo ni kitu ya maana sana, sababu ile nyumba hakuna siku utakuja uambiwe toka pale.
Sasa hii Christmas vile nitapata hii nyumba, nitafurahi sana. Hata ka Christmas tulivyo na wengine wanafanya, tutaweka hapa.